Tumsifu Yesu Kristo. Yubilei Iringa. Kabla ya kusema mambo mengine, napenda niwashirikishe furaha yangu leo kwamba hapa tulipo tunaye padre aliyembatiza mtoto na mtoto huyo ni padre. Kwa hiyo naomba msimame wote wawili, aliyebatizwa na aliyebatiza.
Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1995 Ujewa.
Asante sana. Ni furaha, ni bahati sana. Mimi nilibatizwa na Padre Joseph Kibegenza. Bahati mbaya ninapopata upadre alikuwa ameshaitwa na Mungu. Yeye ana bahati, padre aliyembatiza yupo. Hongera sana. Naomba nilete kwenu awali ya yote salamu za Mwashamu Baba Askofu ambaye alinipigia simu juzi akiwa Roma. Najua amekwenda maaskofu wote kwa ajili ya shughuli ya kitume ambayo maaskofu wote hufanya kila baada ya miaka 5. Mabaraza ya maaskofu huenda kule kwa kitu kinachoitwa Visita ad Limina Apostolorum. Kwa hivi yupo huko pamoja na maaskofu wenzake, na kwake yeye ni hija ya pekee pia, kwa sababu yeye upadre alipata huko huko Italia, nje kidogo ya Roma, jimbo la Chieti, hiyo tarehe 7 Aprili mwaka 1973. Lakini pia daraja ya waskofu alipata pale pale Roma tarehe 6 Januari 1990. Kwa hivi ana nafasi ya kufanya hija. Juzi alinipigia simu na kuniambia kwamba niwaletee salamu zake na kwamba anawatakia mwanzo mwema kabisa wa hija hii ya Msalaba Mtakatifu. Pokeeni basi salamu zake. Jambo la pili, nitoe neno la shukrani kwanza kwa vikaria nzima ya Malangali ambao ndio mmeanza na shughuli hii ambayo inatusindikiza kwenda kwenye kilele cha yubilei yetu hapo tarehe 10 Septemba mwaka huu wa 2023. Tunawashukuru sana vikaria nzima kwa kujipanga vizuri. Lakini kwa namna ya pekee tuwashukuru wana parokia hii ya Chosi na kwa namna ya pekee wana kigango cha Mabadaga. Mabadaga. Basi tumefurahi sana sisi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Mmefanya maandalizi mazuri na tunaona mna nia njema, mnapambania imani yenu. Nimeona hata kazi yenu hapo nyuma, mnajenga kanisa kubwa. Basi Mungu abariki pia kazi hiyo. Basi kama ambavyo tumekwisha kuambiwa, mwaka wa yubilei na kwa namna ya pekee hija hii ya msalaba imaanishe kuinuka na kuimarika katika imani yetu. Kila mmoja wetu awe Mkristo bora pale alipo. Mimi padre, wewe mtawa, wewe mwanandoa, wewe mwanasiasa, popote pale ulipo. Na ninyi walei kwa namna ya pekee mmesikia hata asubuhi tuliposali ile sala ya yubilei, mnao utume wa kupeleka Injili katika malimwengu. Huko mnakoishi huko, ipelekeni Injili. Kwa mfano wa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye alikuwa rais, lakini katika urais wake alihakikisha Roho ya Injili ambayo ni utu uliokamilika inaenea kati ya Watanzania wote. Naomba nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee huku na washukuru nyote. Nimshukuru sana ndugu yetu Mtega. Jina la kwanza ni Francis, sio? Francis Mtega. Mzee Mtega, siku ile ulipofanya ile kazi, mimi nilikuwa nakutazama live. Ulifanya kazi ile, sio wewe uliokuwa unafanya, ni Mungu aliyekuwa anafanya ndani mwako. Yesu aliyeteswa msalabani alikuwa anazungumza ndani mwako, akiyajali mateso ya wale watu. Nilikusikiliza mpaka mwisho, niliona macho yako yanatoa machozi na mimi macho yangu yalitoa machozi. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Sote tuendelee kuwa hivyo. Pale tunapokuwa tuhakikishe kwamba roho ya Injili ambaye anajali watu na utu wao inaenea na inakuwa. Injili ikue na ienee popote. Sio lazima utamke kwamba saizi nahubiri Injili. Sawa sawa, sio lazima utamke, ila namna yako ya kutenda, namna yako ya kuzungumza, namna yako ya kujiweka mbele ya watu ionyeshe uwepo wa Injili mahala pale. Tunashukuru sana sana sana. Naomba, najua mmeamka mapema usiku usiku, kama tunaambiwa watoto wameamka saa 10, nisiwe na maneno mengi zaidi. Basi sote tuendelee kuimarika na niwahamasishe tuitazame ile sherehe ya tarehe 10 Septemba kwa jicho la pekee kabisa. Ninaamini wengi mtafika kama ambavyo wengi mlifika kwenye hija ya tarehe 26 mwezi Aprili. Tujiandae kuanzia sasa, tujiandae zaidi kiroho. Ndio maana tunasali, tuombe, na wakati mwingine hata kwa siri siri uko peke yako, funga hata kufunga. Funga kwa ajili ya yubilei yetu iweze kuleta matunda. Na matunda yenyewe sio mashangilio, sherehe kama sherehe, ni vizuri hayo yote yakawepo, ila roho za watu wengi zaidi ziweze kumsogelea Mwenyezi Mungu, watu wengi zaidi wapate kuongoka na hatimaye kuokoka. Basi niwatakie mwendelezo mwema wa hija hii kama ratiba ambavyo Baba Paroko amekwisha kuitaja, na baada ya hapo basi muendelee katika vikaria nzima, na sisi hata kama hataonekana katika nafasi zote, lakini iweni na hakika kwamba tupo pamoja nanyi. Baba Askofu yu pamoja nanyi, na sisi tunaomsaidia tu pamoja nanyi wote. Asanteni sana kwa